Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea kisomo cha sauti cha makala yenye anwani inayosema uchawi kwa mujibu wa Uislamu na hukumu ya kujitibu uchawi kwa uchawi. Sehemu ya kwanza. Uislamu unasemaje juu yake uchawi? Amesema Al-Allama Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala, uchawi ni miongoni mwa madhambi makubwa kabisa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema, jiepusheni na maangamizi saba. Wakasema, ni yapi hayo ewe Mtume wa Allah? Akasema, ni kumshirikisha Allah na uchawi na kuua nafsi, mpaka mwisho wa hadithi. Anaendelea Sheikh Al-Fauzan, na uchawi ni ukafiri kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kuhusu Wayahudi kwamba walibadilisha kitabu cha Allah kwa kufuata uchawi. Amesema Allah, walamma jaahum rasul min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitab kitab Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun. Na alipowajia mtume kutoka kwa Allah mwenye kuthibitisha yale walionayo, kundi moja miongoni mwa wale waliopewa kitabu lilitupa kitabu cha Allah hicho nyuma ya migongo yao, kana kwamba hawajui. Kisha akasema Allah, wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Na wakafuata yale ambayo walioyazua mashaitani kuuzulia ufalme wa Suleimani. Na wala Suleimani hakukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili Harut na Marut ndani ya Babeli. Wala hao hawakumfundisha yoyote huo uchawi mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani, basi usikufuru. Nayo ni aya katika Suratul Baqara aya 101 na 102. Anasema Al-Fauzan hafidhahullah, hivyo basi uchawi ni katika matendo ya mashaitani, nao ni ukafiri. Na katika aya hiyo Allah anasema, tafsiri yake kwa Kiswahili, wala hawamfundishi yeyote mpaka wamwambie hakika sisi ni mtihani, basi usikufuru. Hii inaonyesha ya kwamba kufundisha na kujifunza uchawi ni ukafiri. Na mwisho wa Allah anasema, na mwisho wa aya anasema Allah, na hakika walijua kwamba yeyote atakayenunua uchawi huo, yani hatakuwa na sehemu yoyote katika akhera. Anasema yani hatakuwa na fungu wala sehemu nzuri. Hivyo inadhihirika kuwa mchawi asipotubu kwa Allah hatakuwa na sehemu yoyote nzuri katika akhera, na huyo ndiye kafiri. Kwa hiyo uchawi ni ukafiri. Kwa msingi huu haisihi kuswali nyuma ya mchawi, isipokuwa tu ikiwa ametubu kwa Allah, ameacha uchawi na ametubu toba ya kweli. Vile vile anayesadikisha uchawi anaingia katika hukumu hiyo. Tunajilinda na Allah kutokana na hilo. Kwa ujumla, uchawi ni katika madhambi makubwa zaidi baada ya shirki, bali ni ukafiri kwa Allah Azza wa Jalla. Umeambatanishwa na shirki kwa sababu ni kumkufuru Allah Azza wa Jalla, kama alivyotaja hilo Allah katika kitabu chake kitukufu. Kwa hiyo mchawi na yule anayesadikisha uchawi, yani kwa maana ya kuukubali na kuuhalalisha, hukumu yao ni moja. Makusudio ya kusadikisha ambako kumekatazwa na ambako mwenye kufanya hivyo anahukumiwa kama ni mchawi, makusudio yake ni kusadiki kuwa uchawi ni haki, ni halali au ni kazi njema. Mtu anayehalalisha uchawi akaamini kuwa ni jambo sahihi au ni tendo jema au ni kazi inayoruhusiwa, huyo ndiye anayelengwa katika kauli hii, na hukumu yake ni kama hukumu ya mchawi. Ama kusadiki kuwa uchawi unatokea na una uhalisia wake, hili ni jambo halina budi, kwa sababu uchawi una hakika yake na ni jambo lililopo kweli. Unaweza kuua, kuleta maradhi na kumfarakanisha mtu na mke wake, yani yote hayo kwa idhini ya Allah. Hivyo ni jambo halisi lililothibiti na haifai kamwe kulikanusha. Kusadiki uwepo wake na madhara yake hakuingii katika yale yaliyokatazwa, kwa sababu Allah ametaja kuhusu uchawi na madhara yake, na haya yametajwa katika kitabu Majmu' Fatawa Fadilatu Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan katika mada ya as-sihr, yani uchawi. Sehemu ya pili. Je, uchawi hauwezi kutibiwa isipokuwa mpaka apatikane mchawi? Na makatazo ya kuwaendea wachawi na kuwauliza. Amesema al-Imam Ibn Baz rahimahullah, si sahihi yani kusema kwamba uchawi hauwezi kuondolewa ila na mchawi. Uchawi unaweza kuondolewa na mchawi mwenyewe na pia unaweza kuondoka bila yeye. Mchawi anaweza kuuvunja kwa kutumia uchawi mwingine unaofanana nao, kwa kuwahudumia mashaitani na kuwapa au kufanya mambo yanayowaridhisha mashaitani, ndipo unaondoka uchawi waliomfanyia aliyerogwa. Hii ni kwa sababu mashaitani hupenda watu wawe na uhusiano nao ili wawaabudu wao kinyume cha Allah. Basi mashaitani wanaweza kumfanyia mtu kitu fulani mpaka afanye mambo yanayowaridhisha. Katika mambo hayo kumshirikisha Allah au kujikurubisha kwao kwa mambo aliyoyaharamisha Allah katika ibada na mengineyo ya haramu, ndipo waondoe uchawi wao. Haya yote ni katika matendo ya wachawi, wala hairuhusiwi kuwaendea wao wala kuwauliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mwenye kwenda kwa mpiga ramli au kuhani, yani mwenye kuwasiliana na majini na kadhalika, kisha akamsadiki kwa anayoyasema, basi amekufuru yale yaliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia amesema, si katika sisi mwenye kufanya au kufanyiwa tatayur, yani kuamini mikosi. Si katika sisi mwenye kufanya au kufanyiwa uchawi, na si katika sisi mwenye kufanya au kufanyiwa ukuhani. Na mwenye kwenda kwa kuhani Kisha akamsadiki kwa anayosema, basi amekufuru yale yaliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kwenda kwa mpiga ramli na kumuuliza jambo hatakubaliwa swala yake kwa muda wa siku 40. Akaendelea Sheikh bin Baz, hivyo haifai kwa mu'min kwenda kwa wachawi, makuhani, wapiga ramli, wanaodai kujua ghaibu au wanajimu. Wote hawa ni haramu kwenda kwao, ni haramu kuwauliza na ni haramu kuwasadiki. Na haya yametolewa katika makala ya Sheikh iliyopo katika website yake inayoitwa Hukmu Fakki Sihri Bimithlihi, yani hukmu ya kuubatilisha au kuondoa uchawi kwa uchawi. Wa hadha sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.